Wa West TV.
Tunakuja Simba kesho na Namungo na Singida United. Ukiangalia mechi ya Simba na Singida United mwaka jana tumetoka draw pale 1-1. Namkumbuka Peter Banda anasawazisha goli na kuumia. Lakini ukiangalia mechi ya Simba pamoja na Singida inakuwa ni mechi ngumu. Kwenye FA tumekutana nao 1-1, 0-0, tumeenda kuwatoa katika mkwaju wa penalty. Kwa hiyo bado mechi inakuwa ni ngumu. Tutarajie kesho kuona mpira mzuri. Lazima Robertinho afungue zile booster zake. Lazima wachezaji wajitume kwa 100%. Lazima mashabiki tujitume 100% kuishangilia Simba ili tuweze kushinda mechi ya Namungo. Nani mechi ya Singida. Singida mpaka saizi yuko eneo la kushuka daraja au kucheza playoff. Anataka aitumie Simba kuwa ni daraja ya kusogea mbele, na sisi tusitarajie, tusikubali kufanywa ngazi na Singida. Ni lazima tujipange, mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, watu wa Singida wajipange ili tuweze kwenda kupata ushindi. Ushindi wa kesho ni muhimu sana, hata kama ni wa goli 1, hata kama ni wa goli 2-1, hata kama ni wa goli 4-5, lakini ili mradi tupate pointi 3. Kesho tusiangalie magoli, tuangalie pointi 3. Ndio kinachotakiwa. Tusiangalie mpira, tuangalie pointi 3. Ni mechi muhimu sana. Na mimi naipongeza Simba, nampongeza Robertinho. Mechi ambazo zile ambazo zinazotukosesha ubingwa tumezianza mapema. Tumecheza na Prison ugenini, tumeweza kushinda. Tumecheza na Mtibwa kwao Manungu, tumeweza kushinda. Tunaenda kucheza mechi ya tatu ambayo ni mechi ngumu. Tukishinda hii tunabakisha mechi moja ya Kagera Sugar. Tukija tukishinda mechi ya Kagera ugenini, mimi nakuja hapa kuitangaza Simba ubingwa. Lakini kwa kesho kama tutashinda hata kama goli 1, tukipata pointi 3, naipa Simba kwa kesho 70% kuchukua ubingwa. Tukija tukicheza na Kagera kwao tukashinda, basi moja kwa moja basi Simba anamtangaza ubingwa. Kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana ametunyima ubingwa huyu huyu tu Singida. Ukiangalia mwaka uliopita tumeenda pale Mbeya tukafungwa na Mbeya City, tukaenda Morogoro tukatoka goli 1-1 na Mtibwa, tukaenda Kagera akatupiga Amisikiza, nalikumbuka ile goli, Amisikiza anatupiga goli, tukaja tukakosa ubingwa, Yanga akatupita kwa gepu kubwa la pointi. Kwa hiyo mechi zinazotunyima ubingwa tumezianza mapema na tushawini 2, bado zimebaki mechi 2. Imebaki mechi ya kesho, imebaki na mechi ya Kagera. Tukishinda hizo mechi 2, Simba bingwa. Mechi ya Simba na Yanga, mashabiki, haitoi ubingwa. Mwaka jana Yanga sisi tumpiga goli 2, mechi ya kwanza draw, mechi ya pili tukamfunga. Nani kawa bingwa? Hata kama tungemfunga zote 2, bado Yanga ingekuwa bingwa. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga haitoi ubingwa. Kuna mechi ambazo sisi Simba mwaka jana tumezikosea. Ukiangalia mechi ya Singida, umeona, ukija ukiangalia mechi ya Azam, ndio mechi zilizotunyima ubingwa. Lakini saa hizi tumeanza vizuri, tumsapoti Robertinho, tuwasapoti benchi letu la ufundi. Hawatupi mpira mzuri, lakini matokeo tunayapata. Tangu msimu huu tuanze, tumecheza mechi ngapi? Hatujai kufungwa. Yanga huyo hapa akafungwa. Kwa maana hiyo mimi naamini mechi ya kesho tuvuje jasho, tuvuje damu, lakini ili mradi tuweze kupata matokeo. Tukipata matokeo itakuwa tumetengeneza njia mzuri ya kwenda kuchukua ubingwa. Mimi naamini tumechukua ngao ya jamii bila furaha, tutachukua kombe la ligi bila furaha, tutachukua Azam Federation bila ya furaha. Tumeingia makundi hatuna furaha, tunaambiwa tumeingia kwa best loser, tumeingia kwa viti maalum wanatuambia, lakini hawajui hata wao walilikosa kombe la shirikisho kwa viti maalum hivyo hivyo. Yaani hapo walishinda 2-1, walifungwa 2-1, kule wakashinda goli 1. 2-2, lakini kombe hawajalichukua wao. Wameshinda kwenye fainali lakini hawajachukua wao kombe. Kwa maana hiyo, na tutaingia nusu fainali ya Super League bila ya furaha. Tutamfunga Al Ahly hapa bila furaha. Lakini pia msimu huu tutafika fainali ya klabu bingwa hatuna furaha. Kwa timu yetu tunavyocheza, tumemwona Robertinho amewapa vijana mchezo, wamecheza. Chilunda nimemuona amecheza vizuri tu. Ameingia Moses Phiri amecheza vizuri, hata wale sabu walioingia mechi ya Prison wamecheza vizuri. Kwa hiyo mimi nasema jambo jingine, mashabiki wa Simba tuna matatizo makubwa. Tunasema kocha Anawang'ang'ania wachezaji wale wale. Leo kocha akimpanga Boko tunaanza kumrushia mawe, tunamrushia makopo, tunasema Boko wa nini? Tukiwa kocha akiwapanga wale wale, utasikia kocha anang'ang'ania wachezaji. Muangalieni Boko. Boko kacheza michezo miwili, katupa faida. Mechi ya Power Dynamo, yeye ndo aliyosababisha goli. Je, Boko leo asingeipiga ule mpira kuelekea golini, engesema apasie, sisi leo tungekuwa wapi? Leo unamlaumu Boko. Umeona mechi ya Prison, goli la tatu, goli la pili anashinda yeye. Umeona? Kwa maana hiyo, wapenzi wa Simba, tukienda kuangalia mpira, kama tuna nia kwenda kuangalia mpira, twende tukaiangalie Simba inavyocheza, sio tunaenda kule kwenda kuwazomea wachezaji. Ile sio tabia mzuri, watu waachie Yanga. Wezi mchezaji anajituma kwa ajili ya Simba na afu wewe unaanza kumzomea uwanjani. Na afu unaanza kusema Boko wa nini, Boko wa nini? Tumwangalie Boko tangu aje pale kutoka Azamu, kaifanyia nini Simba? Chama tangu aje pale Simba kaifanyia nini? Ina maana leo Chama akikosea ndo tumzomee. Tuangalie wema alioifanyia Simba. John Boko amekuja yeye na Manula na Kapombe, Simba iko taabani. Miaka mitatu haijachukua ubingwa. Baada ya kuja wao ndo Simba anakuja kuchukua ubingwa. Simba ilikuwa ina miaka 15 haijaingia klabu bingwa barani Afrika. Baada wao ndo wanakuja kuitangaza Simba. Mpaka leo tunaanza kumsema Boko vibaya. Mungu atatuhukumu mashabiki wa Simba. Kuna mambo mengine tukenda uwanjani tuangalie mpira. Kocha ndo anayejua. Wewe unataka Boko asipewe nafasi? Wewe unataka Kennedy Juma asipewe nafasi? Unataka Kibu Denis asipewe nafasi? Hao wachezaji mbona ni wachezaji wanacheza mpira mzuri? Kwa hiyo tusiwe na roho za mashabiki wa Yanga. Yanga juzi wamefungwa, wanaanza kuwapiga watu mawe. Wanapiga timu pinzani mawe. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi ni timu kubwa. Mpaka leo timu ya Simba inazungumziwa na rais wa FIFA. Rais wa FIFA katika kikao cha mwisho kwenda kuthibitisha mashindano ya Super League. Niwaambie ndugu zangu mashabiki wa Simba, rais wa FIFA ndio ameiomba hii mechi ya Simba na Al Ahly. Kama nyinyi hamjui, yeye kwenye kikao anakuambia hii michuano itazinduliwa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba ndio atakayezindua, lakini timu nyingine haikutajwa, lakini tulijua kama ni Al Ahly kwa sababu rais wa FIFA ameshaona dabi ya Afrika ni Simba na Al Ahly. Na nikikwambia dabi ya Afrika ni Simba na Al Ahly, hii miamba imekutana na mara nne mfululizo. Katika mara nne hakuna mtu aliyemfunga mwenzake. Yaani Simba kashinda mara mbili Dar es Salaam, Al Ahly kashinda mara mbili wapi? Cairo, Misri. Umeona? Hii miamba imekutana mara mbili katika makundi. Mara ya kwanza kaongoza Al Ahly, mara ya pili kaongoza Simba. Ina maana hakuna bingwa hapa. Ndio maana rais wa FIFA anataka athibitishe katika Super League awakutanishe hii miamba ya Afrika, Simba na Al Ahly. Nani zaidi? Hii ndio dabi ya Afrika. Sasa leo tunaanza kuipiga mawe, kuwapiga mawe, kuwatolea maneno mabaya wachezaji wetu kina Boko. Simba kina Boko ametoa mbali, Manula ametoa mbali. Umeona? Shabalala ametoa mbali, Kapombe ametoa mbali Simba hii. Leo Simba inazungumzika barani Afrika, inazungumzika Ulaya, inazungumzwa na rais wa FIFA kupitia kwa wachezaji hawa. Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba tuwaheshimu mchango wao wa wachezaji hawa. Nao sio kama ni kompyuta, sio mashine, kuna siku wanachoka. Mwangalie Kapombe juzi alivyocheza akajitoa mechi ya Power Dynamo ya hapa, mwangalie Kapombe alivyojitoa mechi ya Prison. Lakini leo tuna mchezaji akikosea tunaanza kumtukana, tunaanza kumpiga maneno, oh wewe umechoka, wewe umezeeka, kacheza wewe basi. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba, hao wachezaji lazima tuwaheshimu. Wachezaji hao wameifanyia Simba makubwa. Leo tunaishi vizuri katika bara la Afrika kwa kupitia wachezaji hao kina Kapombe, kina Boko, kina Manula. Leo hii tunaanza kuwatukana, si ustaarabu wa mpira huu. Kwa maana hiyo mimi nasema Simba ni kubwa, mashabiki wa Simba ni wakubwa, tunatakiwa tuwe na werevu. Tunapokwenda, tunapoamua kwenda uwanjani, twende kwa jambo moja. Timu ikifungwa ni yetu, timu ikicheza vibaya ni yetu, timu ikicheza vizuri ni yetu. Tuisifie, na inapofanya vibaya basi tuwape moyo wachezaji pamoja na viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi. Sio wakifungwa tukasirike. Hakuna timu isiyofungwa, sio hapo Yanga jana juzi kafungwa. Kwa maana hiyo mimi nawaambia mashabiki tuwe wastaarabu uwanjani.
Tuwape moyo wachezaji wetu. Kuna siku wanaweza wakafanya nini? Wakavunjika moyo. Kwa hiyo mimi nasema kama mshabiki namba moja katika tawi la Karume Unstoppable, tunapokwenda uwanjani mashabiki wenzetu wa Simba twende kwa nia moja kuishangilia timu yetu, tusiende kwa ajili ya kuwatukana wachezaji wetu. Na la mwisho nasema kesho tuishangilie Simba, lakini pia tuiombee dua Simba yetu mechi ya tarehe 20 tuweze kushinda, lakini pia tuombee wenzetu dua na wao Yanga Afrika, umeona, wasiende robo finali. Dua ya kuombea Yanga basi wasifuzu robo finali, wabaki hapo, warudi nyumbani, watuachie sisi Simba katika mashindano yetu, tuendelee mbele. Kwa hiyo nawatakia kila la kheri mashabiki wa Simba, nawatakia kila la kheri viongozi wa Simba, lakini la mwisho nampongeza waziri wangu mkuu Kassim Majaliwa. Juzi baada ya kusema kama Simba Sports Club tumefanya mchango mkubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tumeshiriki na sisi katika kutengeneza uwanja wa Benjamin Mkapa, tumepeleka furniture, tena furniture za bei, furniture zile zinatoka Uturuki, umeona, tumezipeleka pale. Najua zile furniture zitakaliwa na viongozi wa Yanga, zitakaliwa na wachezaji wa Yanga, zitakaliwa na viongozi wa serikali, zitakaliwa na viongozi wa kafu. Kwa hiyo mchango wetu kama taifa, waziri mkuu ameuona, Rais wa Jamhuri ya Muungano ameuona. Kwa maana hiyo tunawapongeza na sisi viongozi wetu wa serikali kwa kuona michango yetu sisi Simba na kuisemea kwa wananchi kama Simba nao wamechangia. Kwa hiyo mimi nawashukuru viongozi wa serikali, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, Mwenyezi Mungu awarudishe tena madarakani 2025 ili tupige kazi. Lakini cha la mwisho mimi nasema serikali yetu nayo wamepata urais kwenda kuomba mashindano ya AFCON. Yaani Simba walisharahisisha kule kafu. Unajua Simba sasa inajulikana sana kafu, inajulikana sana FIFA. Na ndio maana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kule hakupigwa za uso, alipofika tu kule akaomba yale mashindano ya kafu ya AFCON akakubaliwa. Yaani kuchezwa AFCON hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Simba wana mchango wao 70%. Ingelikuwa miaka ile ya nyuma, ile miaka ya nyuma, umeona timu haijulikani Simba wala Yanga katika mashindano ya shirikisho wala klabu bingwa. Umeona rais angekwenda kuomba AFCON ichezwe hapa, asingepewa. Lakini sasa hivi Simba tumerahisisha, yani hata kombe la dunia tukitaka kuomba ichezwe hapa Tanzania uwezo huo tunao, na rais asione aibu. Hata akienda kiomba kombe la dunia lichezwe hapa Tanzania atapewa, kwa sababu rais wa FIFA anakuja hapa kuiangalia Simba. Kwa hiyo ina maana hata kombe la dunia rais wa FIFA anaweza kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi namwambia Mama Samia Suluhu ameingia na nyota katika nchi ya Tanzania, arudi tena madarakani 2025, tukishamaliza AFCON 27 tuombe kombe la dunia ili lichezwe Tanzania. Tuweke historia na sisi barani Afrika, baada ya Sauzi ni Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.